Kuona uchofu.
Uchovu.
Kaanza kujisikia uchofu, kichwa kinauma.
Mm.
Ndio nikaendelea hivyo hivyo.
Mm.
Siku zingine tu nakuta unajikuna hata sehemu zote.
Mm.
Baadaye nikaenda kwenye vipimo,
Mm.
nikagundulika, nikakutwa na changamoto za HIV.
Okay. Ilikuwa ni hospitali ya mkoa gani?
Hospitali ya mkoa wa Mwanza.
Mkoa wa Mwanza. Mm-hmm. Walipokugundua wewe ni mgonjwa,
Ndio.
ilichukua siku ngapi kuanza dawa za hospitali?
Nilichukua muda
Kama muda gani?
kama muda wa miezi miwili.
Mm. Okay, tatizo ilikuwa ni wewe kuwa na hofu ya kuanza au tatizo ilikuwa ni taratibu za hospitali husika? Tatizo ilikuwa nini ambalo limekufanya uchukue muda mrefu?
Tatizo.
Mm.
Tatizo bwana ni hofu tu ya kuanza.
Hofu ya kuanza matibabu. Okay. Uelewa wako wewe kutokana na umri wako na maisha yako au na elimu yako, uelewa wako juu ya ugonjwa husika, ulielimishwa vizuri au ulikuwa unaelewa?
Nimeelimishwa vizuri tu.
Okay. Katika vipimo ambavyo uliopimwa hospitali kabla ya kuanza dawa, unaweza ukawa na kumbukumbu navyo? Ni vipimo vingapi ulipimwa?
Vipimo viwili
Cha kwanza kinahusiana na nini na cha pili kinasema nini?
zinahusiana na mambo ya changamoto hii ya nani ya maambukizi.
Wewe kwa sababu unaweza ukamsaidia ndugu yako, ni nachotaka kuelewa uelewa wa mgonjwa husika juu ya tatizo lake husika. Uelewa wake ukoje? Kwa mfano, azungumza tu, kwa mfano kapimwa labda ini, kapimwa labda figo, kapimwa uzito, kapimwa damu iko kiasi gani, kapimwa kinga za mwili CD4, kapimwa virus na mengineo yote ambayo kapimwa. Aliweza kupimwa hivyo au hakuwa na taarifa hiyo?
Kwa mara ya kwanza tulipokuwa naye pale
Mm.
alipima vipimo kama alivyosema viwili. Cha kwanza kile cha kawaida bioline tu ya kawaida ile ambayo tumesema kwamba kipimo kile cha kwanza kapima, lakini pia cha pili kilikuwa na kile Gold ambayo ni kipimo kikubwa kwa ajili ya kuthibitisha kwamba sasa huyu anaishi na maambukizi ya ukimwi.
Mm. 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 Mm.
Na vipimo vingine vilichukuliwa kifua kulingana na hali aliyokuwa nayo, kapima damu, lakini basi labda ile nani kinga ile nani pima, lakini baadhi ya vipimo alivipima alikuwa anahangaika kikohozi na vitu vingine pia kama magonjwa nyemelezi alipima, lakini kikubwa kilichogundulika ni hicho.
Mm. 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 Okay. Na kipimo kikubwa katika hospitali ambayo aliopimwa hasa ni Ungold au kipimo kikubwa unamaanisha viral load, kipimo kikubwa PCR, kipimo kikubwa kipi ambacho alipimwa?
Alichopima tu ni kimoja tu, ni gold ambayo inasema kwamba baada ya kugundulika ile kipimo kile cha kwanza bioline, kahamia kwenye kipimo kile kingine kudhibitisha.
Mm. Kama kweli huyu mtu ni positive.
Ni positive kasema.
Lakini haya mambo mengine yote ya kutizama. Kabla ya kuanza ARV alikuwa anatumia, changamoto ambazo wewe unaweza kama ndugu yangu alikuwa nazo ni changamoto 1, 2, 3, ni zipi?
Kabla hajaanza kutumia alikuwa na changamoto alikuwa nazo, sababu mwili wake ulidhoofika sana.
Mm. Mm.
Kikali.
Cha mara kwa mara, sawa, ilipelekea mwili wake kudhoofika sana na homa ambazo hazikati mara kwa mara, sawa.
Za mara kwa mara.
Zilikuwa mingi, labda ile hali tu ya kawaida kuharisha zile homa ambazo tunazielewa, dalili miongoni za zipo na zenyewe zile, lakini pia
Alipoanza dawa za hospitali, kitu gani na kitu gani kilipata nafuu baada ya kuanza dawa?
kitu cha kwanza alichopata nafuu, mwili wake kaanza kurejea. So alipoanza kutumia hizo dawa, alafu pia akaanza kutumia dawa za TB kikohozi, sawa, akaona ametulia, sawa. Na zile homa za mara kwa mara sana zile ambazo nilikuwa naziona mwanzoni pasipo kutumia, nilikuwa naziona zikaanza kukata, akawa katika hali ambayo wakati fulani basi usipoambiwa basi ufahamu tatizo hilo, sawa.
Huwezi kujua kama mtu ana tatizo fulani.
Kwamba hivi vitu nilikuwa na viona kwa matokeo yake hayo, lakini pia na sasa unajua ile hali ya kuendelea kutumia na kuendelea baadhi ya hali na yani mambo sio ile ndoto na vitu vingine pia zikatokea, kwa sababu
Ndoto za namna gani? Anaota ndoto kwa kuchoka, ndoto kwa sababu ya dawa anazokula, ndoto kwa sababu
si kwa kuchoka, hasa zile dawa anazokula
zikawa zinamletea ndoto tofauti tofauti za kutisha.
za kutisha zile
Na ndoto zilidumu kwa muda gani?
zimedumu kwa muda mrefu hizo sana.
Kama muda gani?
Yaani tangu alipoanza kutumia najua ni muda huo wote, takriban miaka 4 anazo hazipiti kwa siku, akipiti mara chache zile ndoto.
Na hizi ndoto wakati zinajitokeza katika kipindi cha miaka 4 anatumia dawa, hospitali husika ilichukua hatua gani kumsaidia ili kumfanya awe huru?
Sali kwa sababu ni hali ya mauzi natumia mauzi ambayo ya dawa, umeona kwamba mtu
Na ni mauzi ya dawa, kwa hiyo ni lazima yawepo na hakuna ufumbuzi nayo.
yawepo. Yeah.
Katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili, kilichoshawishi kwenda kutafuta ufumbuzi kwa wataalamu wengine wakati anapewa dawa za hospitali ni nini?
Cha kwanza tulikuwa tunaamini kwamba ipo siku hili jambo litafanyaje, litapata ufumbuzi sana.
Nitapata ufumbuzi.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa najitahidi sana kufanya utafiti huku na huku, lakini bado nilikuwa na fail. Lakini baada ya kupitia hizi mitandao ya kijamii nikakutana
Utafiti huu uliofeli ulikuwa unafanya utafiti ni wa kutumia dawa, utafiti wa kutafuta, utafiti wa nini?
baadhi, nilikuwa natumia dawa kwa sababu kuna wakati fulani nilipokuwa nafika tunastopisha, kwa sababu ile hali ilipokuwa inaendelea sana, sawa, tunapata kama nafuu. Na ndio maana kwamba akiacha tu siku 4 au 5 nashangaa tu, yani mwili unakuwa unafanyaje, unarudi, yani anaanza kusikia zile nani, sawa. Lakini pia kwa sababu nilitumia ule muda, sawa, kwa ajili ya kutumia baadhi ya dawa ambazo unapopita kwa wataalamu, sawa, kwamba kuna 1 2 3 zinasaidia kuongeza kinga na vitu vingine, lengo kubwa ili kuondokana na shida.
Ni wataalamu wangapi ulipita kutafuta ufumbuzi wa ndugu yako?
Tuseme kama wawili.
Wawili. Na kipi uliona kimebadilisha mwenendo wa ndugu yako?
Jumla niseme watatu, samahani, sawa, watatu. 1 2 3, na ya tatu ni sasa ndio ambayo ya kwanza nilianza kupata matumaini sababu kuna mabadiliko sasa ya wataalamu na wenyewe inaweza kuwa labda dawa alikuwa anaichukulia kwa mtu mwingine, yeye hawezi kujua, lakini baada hapo zile dawa tena zikaona kama zimefeli hivi, sawa.
Kufeli kwa dawa unagundua kwa hali kutobadilika, unagundua kwa vipimo.
Na yote moja, kwa sababu tulikuwa tunapima sehemu kubwa, tunataka tuhakikishe kwamba mstari mmoja umefanyaje, umefutika, sawa. Na kama tunaona hali bado inaendelea hivyo hivyo, sawa, ina maana kwamba matumaini yake yanafanyaje, yanapotea, sawa. Alafu pia na baadhi ya dalili sasa kwamba kuonyesha kwamba tunatafuta ufumbuzi, lakini baadhi ya dalili zinajitokeza, umeona. Kwa mfano kama homa, umeona, zikizidi, sasa naona kwamba hii basi na bora tena turudi kwenye nini, kwenye dawa zetu kwenye
Kama dalili zipi? Homa. ARV. Okay. Kipindi cha utafiti kilichukua muda gani ya kutafuta dawa za watu wengine ambao walikuwa wanatumia?
Kwa hiyo tutumie miezi 3, wengine miezi 6.
Baada ya hapo tukastopisha sasa. Baada ya kuona kwamba maendeleo yake bado haijaridhisha na kuconfirm vipimo.
Kwa hiyo vipimo vyako wewe vilikuwa ni viwili tu. Kipimo cha kwanza ule mstari bado upo. Kipimo cha pili ni afya ya muhusika.
Yeah.
Afya kama haibadiliki maana yake hakuna mafanikio.
Bado.
Afya ikibadilika maana yake kuna mafanikio. Uelewa wako wewe kwenye magonjwa ya HIV ni upi?
Uelewa wangu na unavyoelewa sawa. Ni ugonjwa ambao upo sawa, ambapo sababishwa na magonjwa haya ya tuseme labda magonjwa ya zinaa tunayosema. Alafu pia nasema kwamba mtu anaweza akajichoma mwenyewe au akatumia hii kitu ya ncha kali kwa mtu ambaye ana maambukizi tayari.
Kitu cha ncha kali ukikichoma hadi kitoe damu au kisitoe damu ndio kinaleta maambukizi.
Toe damu pale.
Toe damu.
Yeah.
Kama hakikutoa damu
Tunaweza kuchukulia kwamba ni mara chache, lakini pia inaweza kutokea kwa sababu hizo ni kama makisio pale.
Msigwa ulimjuaje?
Alinieleza, mimi maana sikuwepo nyumbani, nieleza bwana, kuna nataka nije nyumbani, akaja nyumbani, tukakaa naye akaongea, akaniambia bwana, wazi maana nimepima 1 2 3. Sawa. Aliponieleza niweka wazi, akasema nimepima kwenye mstari ya Mwanza na bwana nimegundulika kuna 1 2 3. Baada ya hapo, sababu ni kitu ambacho kimeingia ghafla, hata mimi sikutarajia kwamba kiwepo. Ikabidi kwanza niwe shujaa ili kusudi kumshauri ili mtu asije akachukua maamuzi mengine. Sasa ni unapopokea ile jambo ghafla inatoa hofu kubwa. Kwa kwamba niligundua kwa namna hiyo, na baada ya hapo pia ili kuulizisha pia kwa hapa na vipimo kama hivi vya mwanzo na pili vile nikathibitisha, nikavipima pale vile nikaona niko naishi na maambukizi ya ukimwi ya VVU, sawa. Kaona sasa basi haina namna. Kila baada hapo nikaa chini na kumpa ushauri, hatimaye kwamba nikamwambia tusikate tamaa, ipo siku tutalimaliza hili jambo. Kwa kweli kwa hapo alinielewa.
Ulivyotumia dawa yetu kwa muda wa mwezi mmoja, ni dalili ngapi ziliondoka katika sura ya ndugu yako?
Dalili ambazo zimeondoka kwa kweli, moja, kule kuchoka kumetoweka. Kwanza tangu tulipoanza kutumia, akiaja tu muda wa siku 2 3 4 5, sawa, hali yake inakuwa haiko vizuri, najisikia.